Yanga hawakuwa nafasi ya kwanza kwa bahati mbaya, wala Mtibwa hawakuwa nafasi ya mwisho kwa bahati mbaya. Kila mmoja amepata anachokistahili. Yanga amekuwa nafasi ya kwanza kwa muda mrefu kwa sababu ya ubora wake, na Mtibwa amekuwa nafasi ya mwisho kwa muda mrefu kwa sababu ya ubovu aliokuwa nao. Kwa hiyo leo ilikuwa maji na mafuta yanacheza na vimejitenga, pamoja na mafuta kutawala, lakini maji baadaye yamechukua nafasi yake, kwamba hii ni Yanga ndio imeongoza ligi muda mrefu, imeshinda mechi nyingi kuliko timu nyingine, na hii ndio Mtibwa imeshinda mechi chache kuliko timu nyingine, imefungwa mechi nyingi kuliko timu nyingine. Mtibwa atakwenda kushuka daraja, Yanga atakuwa mabingwa. Full stop.
Swali langu sasa mimi kama mwandishi, Azam mpaka sasa tunavyozungumza wako nafasi ya pili, Simba Sports wako nafasi ya tatu. Endapo itatokea Azam wakamaliza nafasi hiyo hiyo ya pili, wewe sasa mtaalamu wa mpira au kama mdau wa soka, unawaona Azam wanastahili na ni wawakilishi sahihi zaidi katika michuano ya CAF Champions League kwa Tanzania msimu ujao?
Uwakilishi utategemea na usajili, kwa sababu ukishinda leo ukiwa nafasi ya pili hauwezi kwenda kuwakilisha mpaka ufanye usajili. Kwa hiyo haitokuwa Azam iliyopo sasa. Na unapofanya usajili kwa ajili ya Champions League, unasajili watu kwa ajili ya Champions League, kwa sababu unajua Azam ishawahi kucheza Champions League. Kwa hiyo wanajua ugumu wa Champions League, wachezaji wa aina gani wanatakiwa kwenye Champions League. Leo ukisema itakuwa wanastahili au wanastahili kwa sababu wanashinda. Kinachomfanya mtu kustahili ni ushindi. Kama wakipata nafasi ya pili kwa kushinda, maana yake wanastahili hiyo nafasi. Kuwa wawakilishi wazuri sasa itategemea na usajili watakao ufanya. Wakishafanya usajili, then mimi na wewe Mwenyezi Mungu akitupa uzima tuulizane. E bana, unakionaje hichi kikosi? Kwa Champions League kinaweza kutoboa baada ya usajili kuwa umekwisha fanyika. Currently ukisema kama wanaweza kuwa wawakilishi wazuri au hawawezi kuwa wawakilishi wazuri, tutajipa kazi ya sheria haya. Umeshaelewa? Tunataka kufanya utabiri ambao hatujui hata wanamsajili nani baadaye. Hatujui je, technical staff itakuwa ndio hiyo hiyo, usajili utakuwaje? Kwa sababu kuna zogo la Dube, sasa hivi wanacheza na force number 9, itakuwaje? Watafanya usajili kutokana na mashindano watakayoshiriki. Na it's not necessarily kuwa Champions League. Hata ikiwa Confederation bado watafanya usajili kulingana na mashindano yaliyoko mbele yao. Kwa hiyo kuwa wakilishi sahihi kutategemea na usajili utakaoufanya. Kustahili nafasi watastahili iwapo watashinda, hakuna shida.
Nilitamani sana kukuuliza swali moja la mwisho, na hili ndio swali langu la mwisho kutokana na muda wako mchache. Simba imekuwa ikifanya vibaya, anakabidhiwa Mwalimu Juma Mgunda. Mpaka sasa amethibitisha hilo kwamba anafaa, na tunaona mashabiki na wadau wengine wakisema Mwalimu Juma Mgunda akabidhiwe tu timu moja kwa moja, aishi nayo na yeye uongozi umuongezea mahitaji yake aweze kwenda huko mbele. Juma Mgunda kwa namna unavyomfahamu ni sahihi kukabidhiwa timu kwa namna ambavyo Simba level yao walionayo, club namba 5 kwa ubora Afrika, na kwa level ya Mwalimu Juma Mgunda, tofauti na labda na maoni ya watu wengine? Wewe sasa kwa mtazamo wako?
Simba inahitaji kocha wa namna gani kwenye mashindano ikiwa ina malengo ya kucheza nusu finali ya Champions League? Inahitaji kocha ambaye hana uzoefu kwenye Champions League ya Afrika au Confederations Cup, hajawahi kuonyesha kitu chochote, hajawahi kufika stage zozote za juu. Kwa sababu Simba matarajio yao wakiwa msimu unaanza ni kwamba watashinda mashindano ya kimataifa wanaoshiriki kuanzia nusu finali kwenda juu. Watataka ubingwa wa Tanzania bara, watataka ubingwa wa FA, watataka sijui ubingwa wa Mapinduzi, watataka ubingwa sijui wa Muungano. Mashindano matano wanaoshiriki, Simba watataka washinde mashindano yote. The same kwa Young Africa, the same kwa Azam. Kuondoa timu hizo tatu zilizobaki, sidhani kama kuna timu ina malengo ya kushinda mashindano matano hayo. Sasa Simba unaoizungumzia ina malengo ya kushinda mashindano matano hayo, ina malengo ya kusajili wachezaji wengine wakubwa kuifikisha huko. Inahitaji kocha wa namna gani? Kocha aliyewahi kuprove au ambaye hajawahi kuprove? Sawa. Mgunda ameshawahi kupewa timu akapambana nao akawa kocha wa kwanza mzawa ambaye amewahi kuifikisha timu group stage ya Champions League ya Afrika kutoka Tanzania. Lakini baadaye Simba walidemand kocha mwingine juu ya Mgunda. Sawa. Simba naozungumza leo demand ni nani? Hao unaowasema wewe sasa hivi wanasema, lakini mpaka viongozi waliona kwamba kunahitajika msaada. Sawa sawa. Leo Simba imepunguza goals zake. Champions League hawapo tena, FA Cup walishatolewa, ubingwa walishachukua Young Africa. Wanachotafuta nafasi ya pili tu. Hapo wanamhitaji mtu wowote anaweza kuwasaidia ili awafike hapo. Lakini siamini kama watakapofika hatua wanahitaji goals zao tano zote zitimie, watamhitaji kocha Hawa hawa watamkataa Mgunda. Watakwambia sio na nini, wakisikiliza usajili uliofanyika watakwambia bwana sio, sio, sio. Lakini kwanza viongozi ndio wanajua wanataka kocha wa namna gani, goals zao ni nini, tutasajili wachezaji wa namna gani, si ndio? Then huyu Mgunda anatufaa. To me, Mgunda ni one of the big coaches wa Tanzania. Amekuwa Taifa Stars kwa muda mrefu, ni kocha mwenye leseni kubwa, sawa. Lakini kwanza tumpe, mnapotaka kocha wa ndani aweze kuwasaidia, kwanza mumpe heshima iliyo sawa na kocha wa nje mnapomleta. Heshima inaanzia kwenye vitu vingi, dimandi zake zote atimiziwe kama anavyotimiziwa kocha wa nje, sawa. Lakini kwenye dimandi kukoje? Tulikuwa tunasikia hapa na hakuna ni mwenye uhakika. Benchika alikuwa analipa dola 35,000. Are you ready kumlipa Mgunda dola 35,000? If you can't pay him dola 35,000, uko tayari kumlipa dola 20,000? Utasema hapana, utasema huyu si Mgunda tu. Ukishaanza hivyo unaanza kumdemoralize. Hata akitaka mahitaji ya kambi twende Brazil, utakataa. Mgunda naye bana huyu anataka kutupeleka Brazil, lakini atakuja hapa Mwarabu atasema bwana twendeni England, na mtakubali. Sio? Kwa hiyo kama mtamheshimu, demand zake mkatimiza, alafu mkamtafutia, unajua mnaweza mkamtumia kocha wa ndani. Kwa sababu gani? Wachezaji wa nje ni wachezaji 12. Kama unasajili wachezaji 40, maana yake 22 ni wa ndani. Kama unasajili wachezaji 30, 18 ni wa ndani. Sawa hesabu hizo? Sawa sawa. Sasa basi, kwa maana hiyo mgongo wa timu ni wachezaji wa ndani ambao Mgunda na experience nao anaweza kuzungumza nao lugha nyepesi kulikoni wachezaji wa nje. Sasa kama mnaweza kumtimizia hivyo, basi mtafutieni, mtengenezeni cover, mtafutieni watu wengine wataalam, aidha wa ndani au wa nje, watakaomfanya awe na technical staff kubwa. It's not tu Mgunda peke yake. Mpira huo siku hizi hakuna. Mpira wa kufanya kocha tu anafanya maamuzi peke yake haupo. Kocha anakuwa na wasaidizi wengi, wawe wa nje wawe wa ndani, na washauri ambao wamebobea kwenye ufundi. Mpeni hiyo cover. Akidemand kwamba nataka fulani aje, nataka benchi la ufundi liwe hivi, mnaweza kumpa hiyo kitu. Mkimpa anaweza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo I believe Mgunda anaweza kufanya hayo, lakini demand zake zikitimizwa. Pia lakini makocha wetu wa Kitanzania, they have to prove kwamba wao wanaweza, wanatakiwa kudemand vitu kama wanavyodemand makocha wa nje. Wanakuja makocha wa kawaida tu, demand zinakuwa kubwa, wanasimamia mambo yao kiweledi, yanatokea kiwanjani. Saa zingine makocha wetu wanafanya mambo Kiswahili Swahili sana, sawa, hawataki wenyewe kujibidiisha, hawataki kuweka weledi, saa zingine hawataki kujibidiisha kwenye tunasemaje, unajua kozi za ukocha kila siku zinatokea, kuna makozi yanaendelea huko. Tunaona hapa Benchika alikuja akaenda kwenye kozi, alikuja hapa Robertinho akaenda kwenye kozi. Makocha wetu tunawahi kuwasikia hivyo?
Hapana.
Wanatakiwa kufanya hivyo kwa sababu mpira wa kileo ni kusoma, sio? Wakishafanya hivyo na wenyewe they become good coaches. Hata hao wanaotoka sio wanatoka Zambia, mara wanatoka sio Burundi, makocha tu wa kawaida, lakini wanajivalue. Makocha wetu sisi wanajiweka kwenye hali ya kawaida. That's it.
Bana Bin Kazumari, mimi nikushukuru kwa time yako.